Sogea. Unajua japokuwa Yanga wenzetu wametimiza malengo yao, sisi bado tunaonekana tuna safari kubwa sana ya kwenda, kwa sababu malengo yetu sisi kila mwaka zaidi ya miaka 6 sasa ni kwenda nusu fainali, lakini malengo yetu kwenye miaka yote ambayo tunacheza tunaishia robo fainali. Kwa hiyo tamaa yangu pia kumuona Yanga naye anasogea. Ukiangalia kwenye mashindano mimi ni kama kaka, Yanga ni role model wake, ananiangalia mimi nimefanya nini. Nadhani ile spirit fight ya jana ambayo tumemua Wydad Casablanca ndio leo Yanga ataitumia kuonesha spirit ili kusudi naye kumuua Medeama. Ukiangalia kwenye mashindano Yanga ananiangalia mimi kama kaka. Unajua siku zote unapokuwa na watoto, mtoto wa kwanza utakapomlea vizuri kwa maadili mema, ndipo mtoto wa pili atafuata zile tabia njema za kaka yake. Kama mtoto wako ukimpeleka huko akavute bangi kama shetani wa Yanga, na yule mtoto wa pili pia ataendelea kuvuta bangi kwa sababu ya kuangalia yale matendo ya kaka yake. Kwa hiyo ibada njema kwa mtoto wa kwanza ndiyo maendeleo ya mtoto wa pili kwa ujumla. Hivyo furaha yangu ni kuiona Yanga inasogea kwenye hatua hii hapa.
Kauli ya msemaji wao baada ya kusema kwamba hakuna jezi ya Yanga usiingie uwanjani, wewe unaichukuliaje kama shabiki wa soka wa Simba?
Mimi namchukulia ni mbaguzi. Unajua nikwambie kitu kimoja, kuna wana Yanga hawana hela ya jezi ila wanaipenda timu yao sana kuliko hata ambao wamezivaa jezi. Si unanielewa? Kwa hiyo leo yeye angeweka tu wazi kwamba jamani, wana michezo na wapenda soka waje, kwa sababu sidhani anakuwa ni mtu ambaye ana ubongo mzuri aone Yanga anafungwa au Simba anafungwa akafurahia. Kwenye jambo la hili hapa kwenye utaifa tuko pamoja. Ndio maana hata mama anashirikisha sana michezo na ndio maana hajaweka ubaguzi, ameandaa hata ile kampeni ya mama, kampeni ya goli. Nadhani hiyo hapo kauli kwa msemaji, kama msemaji nadhani ajitathmini, ni kauli ya ubaguzi kwa wanamichezo. Kuna wanayanga leo wana 500 au wana 1000 lakini hawana hela ya kununua jezi ya GSM, lakini wanaipenda timu yao, wanapenda kuiona timu yao inasogea. Umeelewa? Kwa hiyo mimi naichukulia ni ubaguzi hicho kitu alichokisema msemaji. Mimi nitakata tiketi yangu ya VIP. Taenda getini. Kama watanibagua sawa, lakini make sure nakuwa na tiketi yangu ya VIP. Na leo mimi nitaenda kumpigia Yanga makofi. Atakapofanya vizuri nitapigia makofi, nitashangilia. Kwa hiyo matokeo yao mabaya ndio matokeo yangu mimi pia mabaya, hasa kwenye haya mashindano ya kimataifa.
Leo kwa upande wa wananchi.
Leo niko upande wa wananchi kwa 98% na nawaombea wasogee. Na ndio maana nimesema ile split ambayo mimi nimeitumia jana, yeye aniangalia mimi kama kaka na yeye ataenda kutumia hiyo hiyo, tutashangilia kwa nguvu, kwa damu na jasho ili kusudi Yanga iweze kusogea kwenye haya makundi, japokuwa wao malengo yameshatimia. Issue yao ilikuwa ni kwenda kwenye makundi, lakini inawezekana. Football inaweza isianze vile ambavyo unataka, lakini inategemea unamalizaje. Natamani kuona Simba na Yanga wanamaliza wakiwa makomando. Vita huwa ina tabia ya kuisha, umeelewa? Vita ina tabia ya kuja na kupotea, lakini wanajeshi wa Yanga na wa Simba uendelee kubaki milele na milele, hata kama wametimiza malengo yao. Simba na Yanga waendelee kuwa baki wanajeshi ili kusudi hata huko kwenye bendera ya taifa tuendelee kupeperusha pamoja.
Mbona mwana Simba vipi?
Safi kama kawa.
Kama kawaida. Mchezo wa Yanga na Medeama leo naona mapema huko kwa Mkapa.
Nipo mapema kwenye kwa Mkapa kuja kumwangalia mtani anachofanya.
Umejipangaje? Maana una jezi ya Simba na haziruhusiwi leo.
Haziruhusiwi, yani nani msemaji wao ndo kaongea vibaya, lakini mi naomba, nahitaji nikaangalia mpira, nitaenda kukata tiketi yangu ya shilingi 10,000, nitaenda kuangalia mpira. Kama nitazuia nitarudi nyumbani kwenda kulala, ila nataka mwenzetu afanye vizuri kama alivyofanya sisi jana.
Kama mlivyofanya nyinyi.
Kama sisi tulivyofanya sisi jana.
Lakini mnamuona Yanga African kutoboa leo.
Tunamuona kwenye kutoboa, anaweza katoboa. Kwa sababu yupo nyuma kwenye mkia, lazima ajitahidi ili apite hapa.
Bwana, neno lako la mwisho ni lipi mwana Simba?
Bwana, mimi leo nataka Yanga kwa sababu kuna mshabiki huyu hapa mzee wa mashuka alionyesha uzalendo jana dhidi ya Simba, alikuwa upande wetu. Kwa hiyo leo na mimi naonyesha uzalendo. Kwa hiyo leo Medeama tutampiga kipigo cha kizalendo. Leo Medeama kwenye mechi ya leo tutampiga kipigo cha uzalendo kwa sababu Simba na Yanga tumeungana kwa pamoja. Leo atapigwa kipigo cha kizalendo kama Medeama. Unajua na mashabiki mimi nawaita waje waishabikie timu yao. Shabiki kwenye mchezo wa mpira yeye ndio muumini wa kwanza wa klabu. Mchezaji anaama, kocha anaama, lakini shabiki kama shabiki ataendelea kuwa shabiki. Kwa hiyo waje kwa pamoja, ujaze uwanja, wafanye fujo zisizoumiza, waishangilie timu yao ili kusudi waiongezee morali ya kupambana, waweze kutumia silaha ya adui mwingine kumpiga adui mwingine. Ukiangalia kwenye mechi tatu Yanga alizocheza amevuna alama 2, maana yake amepoteza alama 7. Lakini kwenye football kila kitu kinawezekana. Simba unaangalia tulipoanzia, lakini tunaenda kuwa na mwisho mwema. Kwa hiyo tuungane kwa pamoja, tuishangilie timu, tutavuna na imani.
Mzee wa mashuka.
Naam, naam.
Kate nyundo.
Yeah.
Wachezaji wanafika mpaka fainali.
Wachezaji au Yanga inafika mpaka fainali?
Wachezaji si wanatumika nembo ya Yanga? Wachezaji kielele chao kinawatuma mpaka fainali.
Yaani
Yani sisi ilikuwa ni makundi, ila lakini wachezaji sisi hatuna neno, ila lakini wachezaji wamesema tuna uchu wa kombe.
hata mkitolewa hapa sawa.
Wachezaji wanatuletea kombe hapa. Kwa sasa kwamba sisi wananchi tuendelee kusubiria. Siku sio nyingi, tunachukua pointi 6 hapa, tunakuwa na pointi ngapi? Tunakuwa na pointi 9. Sita tushafuzu. Al Ahly ajipange mechi ya mwisho.
Bwana, mtuzungumzie kidogo hapa alichokwambia msemaji wa Young Africans Ally Kamwe. Kama huna jezi usije kwa Mkapa. Kama shabiki wa Yanga, kauli hii unadhani iko sahihi?
Kila mtu na prospo yake ya utangazaji na usemaji wake. Ushaelewa? Wale walikuja na msemo jana, bahati nzuri jana nimebahatika kuonana na Ahmed Ally. Akanipa sababu za kuwaita Misso Misondo. Jana sikufichi, na nimepiga naye picha, na ukiangalia kwenye akaunti zangu nimemposti. Niko na Ahmed Ally jana, nimebahatika kuonana naye. Akasema hivi, jana alitumia akili kwa sababu walikuwa washamkataa. Mbagala walimwambia Mbagala walimwambia nenda kumpiga mawe.
Walikuwa wamemkataa nani? Ahmed Ally.
Sasa anatumia akili gani? Akaamua kumchukua Makonde mwenzie. Misso Misondo. Yule si mtu na mdogo wake. Kwa akasema kwamba bwana, hebu naomba uje unitetee huku. Ushike akili za watu. Kwa Ahmed Ally ameshika akili za mashabiki wa Simba. Kwa Mbagala wote walitulia baada ya kumwona Misso Misondo. Kwa na maana kwamba sisi hiyo ndo tekniki yetu ya kujaza uwanja. Lakini baada na Misso Misondo, lakini uwanja ukawa empty. Ila sisi hiyo ndo tekniki yetu. Hiyo ndo kauli mbiu yetu kwamba GSM akasema kwamba nanunua tiketi, nendeni mkaujaze uwanja, vaeni jezi ya Yanga, nunua jezi shilingi 8,000, nunua jezi shilingi 10,000 za msimu iliyopita. Kama unaona ya msimu huu utakuwa una hela, lakini jezi zinapatikana kwa bei yoyote utakayoitaka wewe.
Wanakuambia kwamba shabiki wa timu kubwa huwezi kuingia uwanjani bure, lazima uichangie chochote timu yako. Yeah.
Kwa sisi nisikiliza nikwambie, sikiza nikwambie, kwa sisi mapro, yani kwa sisi mapro, sisi tuna tiketi zetu za VIP.
Yanga kweli mashabiki wako kuingia bure kwa Mkapa eh?
Ushaelewa? Kwa sasa kuna baadhi ya watu ambao kwamba ujue GSM ameangalia lika nyingine tofauti, kwamba kuna watu wanatamani kuja uwanjani kuangalia mpira huu hapa, lakini ukipato hana. Kwa ina maana akiwa na nauli ya shilingi elfu ngapi? Ya shilingi 1000, kuna sehemu naweza 500, japokuwa sasa hivi nauli zimepanda kidogo 700. Ukiona 1500 unakuja na kuondoka na unaangalia burudani na unarudi nyumbani. Kwa hiyo ndo ametutengenezea kitu cha furaha. Kwa hiyo ina maana yani mimi hana, yani mbinguni anaenda. Yani pepo yake.
Moja kwa moja.
Pepo ya GSM ya kwake. Pepo ya GSM ya kwake. Kwa hiyo na maana sisi wananchi tunasema hivi, wananchi njooni kwa